Wewe ndiye tatizo, sio mimi. Na Daktari Jim Richards. Nisipokulaumu, hilo linaniacha wapi? Mafarisayo walikuwa zaidi ya wanasheria tu, pia walikuwa watu wa nje. Kwa maneno mengine, hawakuwa na wazo la kuishi nje ya moyo wao. Walikuwa wamepunguza uhusiano na Mungu hadi zaidi ya kanuni 600 za kila siku za uchunguzi wa nje, ambazo zote zilikuwa na thamani ndogo au hazina kabisa kuhusu nia ya moyo. Yesu aliwaeleza hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Wananiabudu bure, mafundisho yao ni sheria zinazofundishwa na wanadamu. Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hukumu daima ni sifa ya watu wa nje, na hawatazami na kujisikiliza mioyoni yao wenyewe, na kuishia kutohisi faraja na upendo na kukubali kwa Mungu. Wanabadilisha urafiki wa kweli pamoja na Mungu na hisi ya uongo ya usalama inayotokana na kutafuta makosa kwa wengine na hivyo kujiinua. Na kwa vile wanapima utawa wa nje, kuna kulinganisha mara kwa mara, kulaani na kupima. Kwa hiyo yote ni kuhusu tabia. Njia moja ya kuwazuia watu kutafuta makosa katika tabia yako ni kutafuta makosa yao. Huondoa uangalizi kutoka kwao, lakini pia hukupa udhibiti juu yao kwa kuunda hofu na kutojiamini. Kutokana na hili unajitokeza moyo na maana wa dini. Mafarisayo walipomuuliza Yesu kuhusu kuja kwa ufalme wa Mungu, alijibu hivi: ufalme wa Mungu hauji kwa kutazama kwenu, wala watu hawatasema huu hapa au kule, kwa sababu ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Luka sura ya 17 mstari wake ni wa 20 na 21. Yesu aliwaelekeza mahali ambapo hawatakutazama kamwe, ndani yao wenyewe. Wazo lenyewe la kutazama moyoni ni geni kwa watu wa mwili. Njia yao yote ya maisha imejengwa juu ya kupima na kukosoa makosa ya watu wengine. Hukumu ni njia kubwa ya ulinzi. Wale wanaoishi katika hukumu daima huweka mtazamo wao kwa wengine ili kuepuka kushughulika na masuala yao wenyewe. Kutoka kwa hili basi tunajaribu kurekebisha wengine. Hatua hii inakiuka kila kanuni ya kimaandiko kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi kurekebisha watu. Msimamo wetu ni kufuata kanuni na taratibu za kibiblia za mabadiliko ya kibinafsi. Jukumu letu la msingi katika kumuongoza mtu katika mabadiliko ya kimungu ni kuiga tabia ya Mungu. Tunawaonyesha watu upendo na kukubalika. Tunachagua kupanua rehema. Tunawapa ukweli kwa njia ambayo haishushi thamani yao ya kibinafsi. Tunatoa mfano wa upendo usio na kikomo. Kwa njia hii tunamruhusu Mungu afanye kazi kupitia sisi. Katika hali hizi, Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na mioyo yao na kuwavuta kwa Mungu. Kwa bahati mbaya, sisi sote ni mfano wa Mungu tunavyomwamini. Ibada ya sanamu katika Agano Jipya ni nadra sana mtu kukata miti na kutengeneza kuwa sanamu, akiinama mbele yake.
Badala yake, ibada ya sanamu ya Kristo ni wakati mtu anatengeneza picha ya uongo ya Mungu katika moyo na akili yake mwenyewe. Tunapomuona Mungu tofauti na Yesu aliyemleta, sisi ni waabudu sanamu. Matokeo yake tunamtumikia Mungu wa mawazo yetu huku tukimkataa Mungu Baba wa Bwana Yesu, ambaye Yesu alituonyesha waziwazi. Tena Mungu tunayeonyesha ulimwengu ndiye tunayemwamini. Kanuni ya kimaandiko inasema, unakuwa kile unachokiona. Zaburi 34 inawasilisha dhana hii inapozungumza kuhusu kumtukuza Bwana. Kwa kweli hatuwezi kumfanya Mungu kuwa mkuu zaidi kama neno ukuu linavyoonyesha, lakini tunaweza kumfanya kuwa mkuu zaidi kwamba ni katika uwepo wake ndipo tunabadilishwa. Kumuona Yesu jinsi alivyo itakuwa nguvu inayotubadilisha. Mabadiliko haya hutokea kila siku na yatamaliza katika badiliko kamili atakaporudi. Biblia inatuonya dhidi ya kukimbia na watu wasiomcha Mungu na kushiriki waovu. Inatuambia tuepuke uwepo wa dhambi na kukataa kusikiliza mafundisho yatakayotufanya tukose ukweli. Maonyo haya yanategemea kanuni kwamba kile tunachokiona unakuwa. Chochote tunachoshikilia katika mtazamo wetu wa kiakili kwa muda mrefu hutuvuta na hatimaye kutufananisha na sura yake. Kanuni hii inaweza kufanya kazi kwa ajili yetu au dini yetu. Mungu alitupa uwezo huu wa wema, lakini mara nyingi sana tunautumia kwa uharibifu wetu wenyewe. Tunataka kuwa kama Mungu na hilo ni njema. Shida ni kwamba wengi wetu tunaona toleo la Mungu ambalo limeharibika, kisha tunaishia kuwa kama hiyo sura ya Mungu iliyopotoka. Cha kusikitisha ni kwamba sauti ya hukumu ambayo unaisikia moyoni mwako sio sauti ya shetani wala sauti ya Mungu, ni sauti ya kujikosoa. Dini imekufundisha kuwa ilikuwa sauti ya Mungu, lakini sivyo. Kwa wakati huu sote tunaelezea kwa nje kila tunachopitia ndani. Ikiwa tunapitia laana mioyoni mwetu, basi hatuwezi kujizuia kueleza hukumu kwa ulimwengu unaotuzunguka. Ikiwa tunahisi kuhukumiwa au kukosolewa, tutafanya hivi kwa wengine pia. Lakini ikiwa tunahisi upendo na kukubalika, tutatoa upendo na kukubalika. Inasema kila mtu apendaye amezaliwa na Mungu na anayemjua Mungu. Yeyote asiyependa hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na 8. Neno kujua katika kifungu hiki linamaanisha ujuzi wa uzoefu. Ni uzoefu na kuhisiwa. Kwa kuwa Mungu ni upendo. Anatoa upendo. Ikiwa kwa kweli tunapitia Mungu, tutahisi upendo. Ikiwa tunahisi kitu kingine isipokuwa upendo, hatumjui Mungu. Vivyo hivyo, ikiwa hatutoi upendo, ni kwa sababu tu hatuoni upendo kutoka kwa Mungu ndani ya mioyo yetu wenyewe. Yesu alisema, mmepokea bure, toeni bure. Mathayo 10 mstari wa 8. Sababu mojawapo ya watu kutotoa upendo wa Mungu bila malipo ni kwamba hawajawahi kupokea kwa hiari. Wanafikiri wanafanya kazi chini ya uchunguzi wa Mungu. Matokeo yake mwenye yuko wao wa asili ni kutoa uchunguzi. Wataalamu wa nje wanahitaji kuweka umakini wa nje kwa sababu Wanaogopa kile watachoona ndani. Wanaogopa kwamba watatazama mioyoni mwao na kupata Mungu asiye na maana. Mchambuzi wanayemwamini. Ukweli ni kwamba mara tu wanapopita mawazo yao yasiyo na maana kumhusu, watapata Baba yao wa mbinguni mwenye upendo, Mungu wa rehema na faraja. Kukubali ukweli wa upendo wa Mungu kwangu kunanikomboa kutoka kwa hitaji la kutafuta makosa na wengine. Hisia yangu ya usalama sasa ni zao la uhusiano na Mungu moyoni mwangu. Ninapohusiana na Mungu kutoka moyoni mwangu na kupata uwezeshaji wa upendo na kukubalika, nitakuwa mwadilifu zaidi kuingia upendo huo kwa wengine. Pia nitawaelekeza wengine kwa Mungu mioyoni mwao badala ya kuelekeza tabia zao. Sasa naweza kukupenda badala ya kukulaumu.